Makubwa yanapotokea katikati ya maisha ya watu, usijaribu kubisha. Katika kila familia kuna mahali ambako Mungu amemweka mtu mmoja. Kila familia, hata mmesoma, hata kama mlipona, hata kama mmetoka Kongo kwenye vita, lakini kila familia, haijalishi mmepinda kiasi gani, kila familia Mungu anamwekaga huko mtu mmoja ambaye ni kunguru anayeleta nyama na mkate asubuhi na nyama na mkate jioni from nowhere. Wengine wanaweza, mimi nilikuwa nashuhudia mtu mmoja alikuwa anashuhudia ofisini, ananiambia kuna matatizo yanaweza akapata familia nzima, lakini mtu mmoja yamgusagi. Kwa nini? Yeye ndio provider, ana provide each and everything in the family. Na mimi nawaomba sana ninyi ambao mnakuja kukutana ukubwani kwenye ndoa, ukaoa au ukaolewa na kunguru wa familia, mbeba nyama na mbeba mkate wa familia, ambaye pia anapata hiyo risk from nowhere, nobody knows. Hata nikikwambia niambie, andika pepa ya kitheolojia ya kurasa 5, uniambie mahali kunguru alikuwa analeta mkate kila siku kwa mwaka mzima, kwa miaka miwili anamletea Elia. Never. Na ile divine provision in the family level inaenda pia kwenye regional level, inaenda kwenye mkoa, kwenye level ya mkoa, kwenye level ya kitaifa na kwenye level ya dunia. Na kwenye level ya kitaifa na dunia ndio mnaweza kumention watu wanaoitwa matajiri. Matajiri ni watu ambao Mungu ameweka vitu ili waweze kusupport wengine, si kwa kugawa bure, angalau waweze kutengeneza ajira zinazoleta riziki kwa watu. Kama wewe mshahara wako tu wa kumlipa usigeli umekopa hata mshahara wake ukajaza mafuta asubuhi ya leo wewe. Lakini uwe na hakika kuna mtu ambaye anaajiri watu 500, watu 1000, mtu mmoja, na anawalipa mshahara na posho zao na NSSF. Na kule kwenye NSSF kuna vibali kuna hizo kadi za afya za kuwasaidia watu sijui 4 sijui 5 kwa sheria zao za mifuko ya kijamii. Mpaka kijijini kwenu huko kuna baba yako anatibiwa bure kwa sababu ya mtu mmoja hapa Dar es Salaam, jasiriamali, ana kampuni, amekupa bima ya afya. Hawa ni maproviders, ni watu ambao wana provide kwa ajili ya familia na wana nguvu kubwa sana, a very uniqueness power, a very uniqueness power. You can't explain that power. Nguvu ya kiuchumi na kifedha ambayo Mungu anaiweka ndani yao kuwasaidia watu wengine, angalau kutengeneza ajira na maisha yanaenda hivyo. Na kwa taifa la Tanzania ni zaidi, kwa sababu provision, serikali inaweza kuprovide ajira za watu 600,000 katika nchi hii kwa miaka hiyo ya 50 ya uhuru mpaka leo navyoongea. Hawa wengine wanapata riziki kutoka wapi? Wanapata maisha kutoka wapi? Wanapata ajira kutoka wapi? Kutoka kwa watu wajasiri ambao tunawaita wajasiriamali waliothubutu kuwekeza. Sasa nataka unisikilize sawa sawa, kwa sababu hata wewe inawezekana umeshindwa, si kwa sababu hauna uwezo, ni kwa sababu pengine unashindwa kusikia sawa sawa.